Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Na imani utakuwa umeanza siku vizuri kabisa, na nikukaribishe ndani ya YouTube channel yetu. Tuko na story mob, lakini tumekuandalia story ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kwa upande wa management zao za Wasafi. Kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao, kitu ambacho kwa mashabiki kimeonekana si sawa, ni huku kuendelea kuvimbiana. Unajua, yani wanaendelea kuvimbiana mpaka inakuwa sio poa. Juzi Diamond Platnumz alivyozungumza na waandishi wa habari akasema kwamba wanaenda kuileta Wasafi Festival very soon, na akawa anazungumzia kuhusiana na plani zake za vitu vingine. Akasema kwamba kuna kauli alitumia mle ndani ikaonekana kama vile dongo amelitupa kwa Alikiba. Akasema alivyoulizwa lile swali la kwamba hajachukua tuzo, haonekani katika tuzo za nje, akasema kwamba hajatoa ngoma kwa mwaka mzima, kwa hiyo alikuwa akitoa ngoma za kushirikishwa, lakini akasema ifikie wakati sasa sio mpaka yeye tu ndio anatuletea tuzo Tanzania kutoka nje, watoke na wengine waweze kwenda kupata tuzo. Na akasema kwamba yeye ana technique nyingi, ana njia nyingi sana za kupita ili mtu kuweza kupata mafanikio. Akawa anasema tukae chini, tuache kuvimbiana, tuache mabifu, mimi sina tatizo na mtu, tukae basi tutengeneze muziki wetu na tutengeneze vijana wetu wazidi kufanya vizuri. Ilikuwa ni point kubwa sana kwa watu waelewa, waliweza kuichukulia katika in positive way na kusema kwamba ni jambo zuri sana, na watu wengine wakasema kwamba ni kama amepiga dongo upande wa pili kwa Alikiba kuonyesha kwamba ipo namna ya wao kuweza kumaliza bifu zao. Actually kama unavyofahamu, ukimuuliza Diamond Platnumz kwamba ana bifu na Alikiba, Diamond huwa anasema kwamba hana bifu na Alikiba. Ukimuuliza Alikiba ana bifu na Diamond Platnumz, anasema hana bifu na Diamond Platnumz na we are good kabisa, wako sawa, wako poa. Lakini kitu ambacho inaendelea katikati hapa bado inaendelea kudhihirisha kwamba wawili hawa hawako sawa na hatujui ni lini watakuja kuwa sawa ili kuweza kufanya muziki wa Tanzania uzidi kufika mbali na wao kuona wanaelewana, hata siku moja wanafanya kolabo. Kwa mujibu wa Babu Tale, wanaona kwamba haipo sababu ya wao kama wao kuendelea eti kwenda kumuuliza tena Alikiba kama anaweza kashiriki Wasafi Festival, na wanaona haina umuhimu, haina haja hata ya Alikiba na crew yake kuwepo katika Wasafi Festival. Nikukumbushe mwaka jana kipindi wana launch Wasafi Festival na kutuambia kwamba watashiriki wasanii kadha kadha wa kadha, tutapita mikoa kadhaa, itakuwa katika mlengo huu, wadhamini wameingia fulani na fulani, Wasafi itakuwa inarushwa live katika Wasafi TV. Kipindi wanazungumza vile, Diamond Platnumz kuna kauli aliongea akasema kwamba natamani hata kaka yangu Alikiba awepo katika Wasafi Festival kwa sababu hii ni yetu sote. Kuna kauli alizungumza hivyo kama unakumbuka, na ileta mtafaruku kweli katika mitandao. Alikiba akaanza kupost kama kakichwa, mara anacheka. And actually alikuwa wanakuja kurelease ile ngoma yao, nakumbuka ilikuwa ni ngoma yao ya Mwambie Sina, kama si Mwambie Sina ni Toto, kama unakumbuka kipindi wanaitambulisha Wasafi Festival. Sasa kipindi wanafanya vile, baadhi ya watu wakasema kama vile Alikiba amedharau ule uwito wa nani wa Diamond Platnumz pale kusema kwamba anatamani ashiriki Wasafi Festival, lakini tuliona kwamba Alikiba alivyokuja kuulizwa akasema hiyo haina tatizo, ni management ziongee. Na baada ya Alikiba kusema vile, anashukuru sana kwa uwito kwa ndugu zake Wasafi kuweza kuutambua umuhimu wake na kuweza kumuomba kushiriki. Mwanzoni Sallam SK akasema kwamba management faster inazungumza, ambaye ilikuwa ni kati ya Sallam SK management ya Diamond Platnumz na Seven Mosha ambaye ni manager wa Rockstar ambaye yupo Alikiba. Kwa hiyo Salamu akasema faster na mcheck Seven Mosha tuzungumze, na hiyo ilikuwa ni ile kitu ya baada ya Alikiba kusema kwamba nashukuru sana ndugu zangu Wasafi kwa kuweza kuni-invite kuweza kushiriki katika tamasha la Wasafi Festival, lakini sitoweza kushiriki kwa sababu nina majukumu mengine, nahitaji kuexpand, nahitaji kuitanua sana Mofaya Energy Drink kwa sababu tunaenda katika baadhi ya nchi kuweza kuitangaza. Na akasema kwamba ila ningependa kinywaji chetu cha Mofaya Energy Drink kikawe ni miongoni mwa wadhamini katika show yenu ya Wasafi Festival. Kwa hiyo haraka haraka Sallam SK akasema ni kawaida sana, inawezekana, ngoja ni mcheck Seven Mosha tuzungumze, tupange, tuone tunafanyaje, afu katika simple way jambo linakuwa. Kwa hiyo akawa amezungumza vile, lakini mwisho wa siku tuliona ilikaliwa kimya, ikaja ikaonekana kwamba Alikiba hakuweza kushiriki. Na Diamond Platnumz alivyoulizwa akasema kwamba hiyo ni kama vile haina maana kubwa sana kwa sababu kama mtu mwenyewe alimuinvite na akasema na sababu zake zingine za kikazi, huwezi kuweka judgment kubwa sana. Sasa rasmi wameilaunch, wamesema kwamba wanaenda kulaunch Wasafi Festival 2019 na mashabiki wamejitoa kwa ukubwa sana, si ndio? Wamejitoa na wanaona hamu sana ya kuiona Wasafi Festival, na tuliambiwa itaanzia pale Mureba. Kwa hiyo kama inaanzia Mureba, hatujaona ile kauli ya kusema kwamba tunatamani Alikiba awepo. Kuna mtangazaji mmoja Dizzim Online akasema wache afanye interview na Babu Tale, akanazungumza naye. Babu Tale alipokuwa akipiga story na Dini Nasoro, Dini alimuuliza, mwaka jana mlimuinvite Alikiba Kwamba kama itapendeza kawepo kwenye Wasafi Festival. Je, kwa mwaka huu 2019 itakuwaje? Mmeweza kutuma maombi pia kumuomba kama atawezekana awepo pia na crew yake labda ya Kings au Rockstar kwa ujumla? Babu Tale alichokijibu imekuwa ni kama vile watu wengi sana wamekuwa shocked kuona kwamba kama anajibu kauli kama ile na kile alichokizungumza Diamond Platnumz, basi hata kile alichokizungumza Diamond Platnumz ni kama hakina umaana. Babu Tale alijibu kwamba hakuna sababu kwanza hawajawaza. Babu Tale alijibu kwamba hata hatujawaza kufanya hivyo, na alipoulizwa ni kwa nini akasema kwamba haina maana, haina umuhimu. So Alikiba ana umuhimu pia wa kutokea katika Wasafi Festival 2019 kwa mujibu wa Babu Tale. Sasa da, hapa unaona kabisa kile alichokizungumza Diamond Platnumz na hichi ambacho anakisema Babu Tale ni kama vitu fulani hivi vina kama vinakinzana hivi au inakuwaje? Unaposema mtu hatujawaza, it means kwamba hata katika mindset zenu ni kitu ambayo haipo hata kidogo na haitotokea. Kwa hiyo ni bado hizi management mbili kama zinaendeleana kukaziana, na hii yote ni kulingana hawa mabosi wakubwa wawili ambao msingi wao huku chini ulishaga bomolewa, ulishagawekwa msingi fulani ambao si sahihi kwa tasnia ya Tanzania ya muziki wa Bongo Flava, ambapo tunahitaji kuona kwamba Alikiba ameshaambiwa kwamba ameshawekwa na Diamond Platnumz kwamba ni mahasimu, hawako sawa, lakini wao wanasema kwamba wakogo sawa, hawana tatizo, ila kwa nini hizi mambo zinashindikana? Sikufichi, light kama ingetokea tunawaona Kings wana perform pale, yani ingekuwa kitu kubwa ise, ingekuwa tamu, ingependeza. Sijui tu inakuwaje inashindikana kuweza watu kuelewana, lakini hatuwezi kujua katika mioyo yao wana kitu gani. Diamond Platnumz juzi alisema kwamba anatamani hizi mambo ziishe za mabifu mabifu, anatamani wakae chini, wapeane technique, wapeane njia ni namna gani wanaweza kutoa muziki wa Bongo Flava Tanzania wakaupeleka huko, na tukawa tunaona mituzo inakuja Tanzania. Lakini kwa hichi ambacho kinaendelea, unadhani tutaweza kufanya hivyo kweli? Babu Tale ni manager wa Diamond Platnumz amejibu vile kwamba hawajawaza na hawaoni umuhimu wa kuweza kuminvite Alikiba kwa mara nyingine kutokea katika Wasafi Festival. Lakini unaweza tena mara nyingine usimlaumu sana Babu Tale, uzungumzie, je, alivyoalikwa mara ya kwanza aliaccept vipi? Hiyo nayo pia ni hoja ya msingi. Twende mbele turudi nyuma, accept yake Alikiba, kuna baadhi ya watu kama vile waliichukulia tofauti namna ambavyo alipokea. Mwanzoni kwanza alianza kucheka, anaposti vile vikuku, sio anafanya nini, hali ya kuwa ilikuwa ni jambo ni serious way Diamond Platnumz alilitoa. Lakini kuna baadhi ya watu wengine wanasema kwamba alilitoa kama vile kumkejeli kwa sababu alijua ni kitu ambacho hakitowezekana. Umeelewa eh? Sasa sijajua inakuwaje kwamba ni kweli ule upokeaji wa Alikiba ndio umewafanya Wasafi waweze kusema hawajawaza tena, au ni kweli Alikiba amedrop kiasi hiyo mpaka waone umuhimu wa Alikiba kuweza kuperform katika tamasha lao? Hebu dropisha comment yako kwa upande wako utuambie. Ni issue ambayo iko sensitive sana, lakini kwa upande mwingine ni kama ushauri tu, ifikie wakati basi ya mambo ya kuisha, yani tusimame pamoja kama Tanzania, tufanye kilicho bora. Watanzania tukiwa wamoja tutapata tuzo nyingi sana, tutazileta Tanzania. Angalia katika sekta zingine ambazo Tanzania wamejitoa ambavyo zinakuwa tamu, zinanoga, ila katika sekta ya muziki tukiacha utimu tutafika mbali zaidi. And I mean kwamba hii kitu inaumiza sana kwa baadhi ya Watanzania, lakini mimi natamanigi siku moja nije nijue, yani kwa nini wanaendelea kuvimbiana? Yani kwa nini wanaendelea kuvimbiana? Afu hawa watu wawili sikufichi wakifanya ngoma ni tamu sana, isikwambie mtu. Ni miongoni mwa watu ambao mimi natamani nije nione ngoma zao, kama ambavyo natamani ngoma ya Nandy na Ruby. Unaelewa? Yaani natamani nipate ngoma ya Nandy na Ruby, itakuwa kali, itakuwa tamu, asikwambie mtu. Ndivyo ambavyo kwa upande wa Alikiba na Diamond Platnumz. Tuombe Mwenyezi Mungu, and I mean ipo siku ya mambo yatakuisha, watakuja kukaa sawa na tutaona muziki utakuwa bora zaidi. Lakini wanasema kwamba palipo watu wazima hapaharibiki jambo, si ndio? Inaweza kuwa akikaa Seven Mosha, akakaa Sallam SK, akakaa Babu Tale, wakazungumza lugha ya kibiashara, kuna biashara kubwa sana itakuja hapo mbele. Ni kama ushauri tu, wanaweza wakachukua, wanaweza wakaacha. Tukiwaachia wasanii wenyewe, kila mtu anajiona bora kuliko mwenzake, hatutotengeneza kitu kilicho bora. Ila tukisimama sisi watu wazima kama Seven Mosha, Sallam SK, Babu Tale, sijui Mkubwa Fella na management kwa upande mwingine kina Aidan, kina nani kwa upande wa Alikiba, wakisimama basi siku moja hichi kilio ambacho tunakililia kitakuja kiishe na tutaona kilicho bora kabisa. Tuko tunaona kina Davido, kina Wizkid ambao walikuwa wanaendelea kuvimbiana. Angalia nao ambao wanafanya vizuri zaidi, wamefika mbali zaidi na wameelewana, wanafanya kitu kilicho bora, kizuri na kitamu. Why si Tanzania tushindwe? Mimi na imani tunaweza na tukishikana kwa pamoja. Hiyo ni story ambayo nilikuwa tumekuandalia. Hebu dropisha comment yako utuambie, unadhani ni kweli Alikiba amedrop kiasi hiyo mpaka hana umuhimu wa kuweza kushiriki Wasafi Festival, au ni kweli Wasafi pia wanakuwa wanamuita kwa njia kumkejeli kuona kwamba hafanani na wao? Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Jisikie uko nyumbani. Karibu.
Simba.
Cha babu naikumbuka, mimi niliuza jana ili tupate pesa. Kwanza uvae upendeze na tabasamu lako, uhai wangu mimi ndiyo jukumu lako. Mshahara bado mashaka, kazini sijalipwa, liwezekanalo leo lisingoje kesho. Wendo roho yangu na wendo raha yako, meneja wa roho yangu hii kajiandae.
Kajiandae, kajiandae, andae. Kajiandae, kajiandae, andae.
I'm waiting for
Kajiandae, kajiandae, andae. Kajiandae, kajiandae, andae.
mama mi oh.
Kajiandae, kajiandae, andae. Kajiandae, kajiandae, andae. We kapitaina.
Imani kwa kila mtu na msalaba wake, na wendo roho yangu mi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.